E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat. Zuchu ameweza kuposti hii ni kijivideo ambacho kinamuonesha katika mwonekano fulani hivi alikuwa gym anafanya mazoezi, na kama tunavyofahamu mwonekano wa Zuchu umetokana na gym. Mwonekano wa Zuchu umetokana na gym. Unaona sasa hivi kifuani kidogo pako safi. Ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanamwambia zamani kuhusiana na mwonekano wake. Sasa hivi naona chuchu zake hapa ni tofauti ambavyo watu walikuwa wanamwambia zamani Zuchu kwamba bwana chuchu zake na nini na nini, lakini kwa sasa naona safi vimeanza kuchomoza. Kwa sasa naona safi vimeanza kuchomoza vichuchu. Haya bwana, ameposti hiyo video kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa gym anafanya mazoezi, na anakuambia moja kati ya vitu ambavyo vinaondoa mawazo, vinaondoa stress, vinaondoa msongo wa mawazo ni mazoezi. Unapotendwa, unapokuwa unapitia maumivu, unapokuwa unapitia msongo wa mawazo, basi hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara. Inakusaidia kupata relief, inakusaidia kupata ahueni unapokuwa na msongo wa mawazo. So ndo hivyo unaona bwana. So ndo hivyo Zuchu pia yuko huko na yuko huko anafanya mazoezi gym. Huyu akaja akasema, sema Zuchu bwana ni mrembo, tumpeni likes zake hapa. Huyu akaja akasema hebu kwenda huko. Sasa kwamba aende wapi sasa kama haumpendi? Unafanya nini hapa? Hapa tupo tunampenda tu Zuchu. Kwa sasa kwamba sasa kumpenda na ukweli wapi na wapi? Zuchu sio mzuri, hana urembo wote, huo ndio ukweli. Hapo yani hiki ni kama vile pia mabishano ya nini ya art na sayansi, combination za art na sayansi. Ukikuta jinsi ambavyo wanabishana ni mbishano ambao haujawahi kuisha. Sayansi wanajiona bora kuliko art, art wanajiona bora kuliko sayansi. Kwa hivyo hatu mpambano wa kwamba Zuchu ni mzuri, wengine wanasema Zuchu sio mzuri, ni mpambano ambao haujawahi kuisha. Kila siku watu wanatupiana tu maneno kwenye comment section huko. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu sio mrembo na huo ndio ukweli. Yakasema pia kwamba wewe anasema kwamba warembo ukiwaona kwamba warembo wakiona hii comment wanakuona wa ajabu sana ndugu yangu. Kwa huyu hapa aliandika kuwa eti Zuchu ni mrembo. So huyu hapa anasema kwamba warembo wakiona hii comment watakuona wewe ni wa ajabu sana. Kwa sababu kwamba licha ya kutokuwa mrembo una nini ulichomzidi kwamba licha ya kutokuwa mrembo una nini unachomzidi Zuchu dadangu? So huyu hapa anamwambia kuwa licha ya Zuchu kutokuwa mrembo, je, huyu hapa na kitu chochote ambacho labda anamzidi Zuchu? Yakasema pia kwamba kama wewe ulivyo wa ajabu, yakasema kwamba karembo ila hakajipendi tu. Kakianza kujipenda kanakuwa karembo zaidi. Yakasema pia kwamba nenda CCBRT kesho wa kucheki macho ndugu yangu. Yakasema kwamba urembo wake uko wapi? Anasema maana mimi siuoni kabisa. Yakaja akasema kwamba jipunguzie dhambi ndogo ndogo ndugu yangu. Yakasema pia kwamba anasema kila mtu lazima ajivunie jinsi ambavyo alivyo. Anasema kama wewe unajiona sio mrembo, wengine wapo wanajiona warembo. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba anayeongea sasa kuwa Zuchu sio mrembo ni wa ajabu kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe naye na sura yako kama akasema pia kwamba mbona anajipenda tu. Anasema kwamba hajipendi wapi, anajipenda na ni mzuri. So huyu hapa amemjibu aliyesema kwamba Zuchu ni mrembo lakini shida ndo hivyo, hajipendi. Yakasema pia kwamba huyo ni wewe kwenye profile yao. Anasema kwamba wewe ndo unamsema kuwa Zuchu ni mrembo au Zuchu sio mrembo. Yakasema kwamba hawa wote ni wale ambao wanajifanyaga wanajua kuchagua warembo. Kwamba hawa wote ni wale ambao hawana pesa alafu wanajifanya wanajua kuchagua warembo.
Kwamba hao ambao wana dai kwamba bwana Zuchu sio mrembo na nini, ni wale ambao unakuta hawana pesa lakini wanajifanya eti kwa kuchagua warembo na kuona huyu ni mrembo huyu sio mrembo wa jambo. Yakasa kwamba sio mimi ni wewe, kwa sababu kwamba sio kwa hiyo miguu aisee. Hapo wameanza kuchambana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba someone help. Hivi how old is her again? Huyu akaja akasema pia kwamba ana miaka 32, kwani vipi? Kwa sababu kwamba Zuchu mimi nakupenda, anasema lakini sijapenda huo mwonekano wako. Yeye akasema kwamba sasa jimu unataka awe vipi? Yeye akaja akasema kwamba kama uelewi kinachoendelea gonga like hapa. Yeye akasema kwamba hatuelewi wapi na wapi. Aki mashabiki tusapoti tu mziki. Huyu akaja akasema pia kwamba we view but we don't judge. Huyu akasema kwamba Zuchu ni msanii ambaye anasema kwamba anatoka na mwonekano wowote ambao anaupenda yeye na sio mashabiki zake. Huyu akaja akasema pia kwamba baby, anasema kwamba the lioness. Huyu akasema pia kwamba kama anasema ustaa ndio unao, lakini tatizo ni nyashi ndo huna. Akasema kwamba sio muhimu, kwa sababu kwamba ukiwa nao wewe hiyo nyashi inatosha ndugu yangu. Kwa sababu kwamba nyashi ni muhimu bwana. Akasema kwamba sio lazima, kwa sababu kwamba wewe mbona unalo. Huyu akaja akasema we view but we don't judge. Huyu akasema pia kwamba nani huyu jamani? Huyu akasema kwamba ni Zuchu la Mazuchu Dangote. Zuchu la Mazuchu Dangote tena au Zuchu la Mazuchu Kopa. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.